Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mfanyabiashara maarufu wa Tanzania Mo Dewji ambaye alitekwa na watu wasiojulikana mwaka jana amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu sakata hilo lililodumu kwa siku 9. Dewji ambaye pia ni mmiliki wa klabu ya soka ya Simba ya Tanzania amesema alidhani maisha yake yamefikia mwisho kutokana na jinsi watekaji walivyokuwa wakimtishia kwa silaha. Dewji amekumbuka kilichotokea siku hiyo mwaka mmoja uliopita.
Jua kwamba kuna gari nyuma yangu ambayo imeingia baada yangu. Basi nimepaki gari na pale kuna maaskari ambao wananiwekea specific parking karibu na mlango wa gym. Basi nimepaki gari, yani kufunga mlango tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask.
Wamefunika nyuso zao.
Wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hawa watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo, ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nilishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hawa watu walikuwa na mabunduki, wananiwekea we kaa kimya, wananiwekea bunduki juu ya tayari wameshanifunga uso.
Wamefunga uso sasa hiyo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana. Walikuwa wanaongea lugha yao, ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini kunifumba macho for 9 days. Walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwa nini? Kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa siwezi kulala, na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma manake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow ilikuwa napata tatizo. Ukilala tu dakika 5 dakika 6 unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Pale mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini? Kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na umeshawahi kufanya kwa mwanasiasa, ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa? Ulikuwa unahisi nini?
Nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko.
Tizama mahali ulipotekwa ni Oysterbay ni mahali unaweza kusema mahali salama, na mahali ulipoachiwa Gymkhana ni mahala salama. Umeshawahi kujiuliza hawa watu walikuwa wanajiamini kiasi gani kuwa na uthubutu wa kukuchukua mahali salama na kukuacha mahali salama?
Tulifika pale maeneo ya Gymkhana, mimi Wameni push, yani wamenisukuma. Nimesimama pale na baadaye nimesikia kama gari imeondoka. Baadaye nimejifungua, ndio nimestuka kwamba bana hapa ndio nimetoa hiyo kitambaa na nimejua kwamba hapa ni Gymkhana, sasa nifanye nini?
Na ukatoa na kitambaa sasa
Ndio nimeanza kukimbia pale European Union, ndio nimeenda Southern Sun. Baadaye wale watu wamenipokea vizuri sana hotelini, alafu wao ndio wamempigia babangu.
pale hotelini.
Kwa hiyo babangu na mdogo wangu ndio walikuja kunichukua.
Na walivyokuwa na mara ya kwanza walisemaje?
Yani wamesujudu. Wamemshukuru. Kwanza wamefanya ni wamemshukuru Mungu, na nimefika nyumbani, basi nimekutana na familia yangu. Namshukuru Mungu na washukuru wa Tanzania, wameniombea sana sana sana.
Mfanyabiashara maarufu wa Tanzania Mo Dewji ambaye alitekwa na watu wasiojulikana mwaka jana amezungumza kwa mara ya kwanza kuhusu sakata hilo lililodumu kwa siku 9. Dewji ambaye pia ni mmiliki wa klabu ya soka ya Simba ya Tanzania amesema alidhani maisha yake yamefikia mwisho kutokana na jinsi watekaji walivyokuwa wakimtishia kwa silaha. Dewji amekumbuka kilichotokea siku hiyo mwaka mmoja uliopita.
Jua kwamba kuna gari nyuma yangu ambayo imeingia baada yangu. Basi nimepaki gari na pale kuna maaskari ambao wananiwekea specific parking karibu na mlango wa gym. Basi nimepaki gari, yani kufunga mlango tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask.
Wamefunika nyuso zao.
Wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hao watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo, ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hao watu walikuwa na mabunduki wananiwekea, we kaa kimya, wananiwekea bunduki juu ya tayari wameshanifunga uso.
Wamekufunga uso sasa hiyo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana. Walikuwa wanaongea lugha yao, ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini, kunifumba macho for 9 days. Walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwa nini? Kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo na nilikuwa siwezi kulala, na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma manake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow ilikuwa napata tatizo. Kwa ukilala tu dakika 5 dakika 6 unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Pale mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini? Kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na umeshawahi kufanya
Kwa mwanasiasa ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa, ulikuwa unahisi nini?
Nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko.
Tizama mahali ulipotekwa ni Oysterbay, ni mahali unaweza kusema mahali salama, na mahali ulipoachiwa Gymkhana ni mahala salama. Umeshawahi kujiuliza hawa watu walikuwa wanajiamini kiasi gani kuwa na uthubutu wa kukuchukua mahali salama na kukuacha mahali salama?
Tulifika pale maeneo ya Gymkhana, mimi wameni push, yani wamenisukuma, nimesimama pale na baadaye nimesikia kama gari imeondoka. Baadaye nimejifungua, ndio nimestuka kwamba bana hapa ndio nimetoa hiyo kitambaa na nimejua kwamba hapa ni Gymkhana, sasa nifanye nini?
Ukatoa na kitambaa sasa
Ndio nimeanza kukimbia pale European Union, ndio nimeenda Southern Sun. Baadaye wale watu wamenipokea vizuri sana hotelini, alafu wao ndio wamempigia babangu.
pale hotelini,
Kwa hiyo babangu na mdogo wangu ndio walikuja kunichukua.
na walivyokuwa na mara ya kwanza walisemaje?
Yaani wamesujudu. Wamemshukuru kwanza wamefanya ni wamemshukuru Mungu, na nimefika nyumbani, basi nimekutana na familia yangu. Namshukuru Mungu na washukuru wa Tanzania, wameniombea sana sana sana.
Usisahau kusubscribe, kulike.